Mei 2025. Ufuatao sasa ni mwelekeo wa mvua za masika kwa mwaka 2025. La kwanza, maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria ambayo inajumuisha mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Mara pamoja na Simiyu. Haya maeneo tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani kwenda chini ya wastani. Na katika haya maeneo tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Machi, lakini pia zitaisha katika wiki ya kwanza ya mwezi Mei. Na katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo inajumuisha mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara, haya maeneo tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani hadi juu kidogo ya wastani, na katika haya maeneo tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Machi na kuisha katika wiki ya kwanza ya mwezi Mei. Lakini katika maeneo ya pwani ya kaskazini ambayo inajumuisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, lakini pia Pwani ikijumuisha pia visiwa vya Mafia, lakini pia visiwa vya Unguja na Pemba. Katika haya maeneo tunatarajia kwamba mvua zitakuwa za wastani, lakini kwenda chini ya wastani. Na mvua katika haya maeneo tunatarajia kwamba zitaanza katika wiki ya pili na ya kwanza na ya pili ya mwezi Machi, lakini kuisha katika wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Mei. Sasa kutokana na huo utabiri na jinsi ambavyo tunatarajia unyeshaji wa mvua utakuwa, ufuatao sasa ni tathmini ya athari na ushauri ambao tunautoa kwa sekta mbalimbali kulingana na utabiri ambao tunaotoa. Tukianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, athari ambazo tumeziainisha ni pamoja na kuwa vipindi vya unyevu vya kuzidi kiasi pamoja na mafuriko vinaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa mazao katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani. Lakini pia upungufu wa unyevu unaweza kujitokeza hasa katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani kwenda chini ya wastani na hivyo kuweza kusababisha athari katika ukuaji wa mazao. Katika sekta ushauri kwa sekta ya kilimo ni pamoja na kwamba wakulima tunawashauri sana waendelee kuandaa mashamba, kupanda, kupalilia na kutumia pembejeo husika kwa kuzingatia hali ya unyevu katika udongo. Lakini pia wakulima kwa ujumla wanahimizwa kupata ushauri kutoka kwa maafisa ugani juu ya namna bora ya kuendesha shughuli za kilimo kwa kuzingatia utabiri ambao tunautoa. Kwa sekta ya mifugo na uvuvi, athari ambazo tunaziainisha ni pamoja na kwamba maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani, wafugaji na wavuvi wanatarajiwa kunufaika na upatikanaji wa malisho, maji na chakula cha samaki. Lakini pia upungufu wa maji unaweza kujitokeza katika yale maeneo ambayo tumeainisha kwamba yanatarajiwa kupata mvua za wastani kwenda chini ya wastani na hivyo kuathiri upatikanaji wa maji na malisho. Ushauri kwa sekta ya mifugo na uvuvi ni pamoja na jamii kwa ujumla tunashauriwa kupanga mipango mizuri ya matumizi na uhifadhi wa maji na malisho. Lakini wafugaji na wavuvi wanashauriwa kutumia taarifa za utabiri wa hali ya hewa na kuzingatia ushauri wa maafisa ugani. Kwa sekta ya utalii na wanyamapori, athari ambayo tumeainisha ni pamoja na upungufu wa mvua unaotarajiwa katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani unaweza kupelekea uwepo wa upungufu wa malisho na hivyo kusababisha migogoro kati ya jamii na wanyamapori kutokana na upungufu wa rasilimali maji na rasilimali malisho. Ushauri: mamlaka husika zinashauriwa kuelimisha jamii kuchukua tahadhari kuhusiana na athari zinazoweza kujitokeza.
Kwa sekta ya usafiri na usafirishaji, athari ambayo tumeainisha ni pamoja na sekta ya usafiri na usafirishaji inatarajiwa kunufaika kutokana na mvua za wastani hadi chini ya wastani katika msimu huu wa mvua za masika. Matukio ya uharibifu wa miundombinu ya barabara, reli sambamba na kuongezeka kwa ajali za usafiri wa nchi kavu yanaweza kujitokeza hususan katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani, lakini pia hata katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani zinaweza kutokea athari hizo pale ambapo patatokea.
Yaliyotokea kuanzia mwezi wa 10 hadi wa 12.